Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimekuandalia dondoo kutoka riwaya teule ya Nguu za Jadi, na hili dondoo limetoka mahali ambapo Mangwasha alikuwa anaota anafukuzwa na jinamizi fulani katika ndoto yake. Dondoo linasema hivi, linaanza na alama ya dukuduku. Hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapo alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote uliloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama yangu! Kwa hivyo hilo ndio dondoo, mtazamaji. Swali la kwanza linasema eleza muktadha ya dondo hili. Nafaa kwa eleza muktadha wa dondo hili. Eleza muktadha wa dondo hili. Alama 4. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya alikuwa mwandishi. Mwandishi alikuwa anarejelea, kwa hivyo tunasema msemewa ni Mangwasha, alikuwa anarejelea ndoto ya Mangwasha. Mangwasha alikuwa anaota ndoto fulani katika chumba chake. Mahali ilikuwa nyumbani kwa Mangwasha, na mwandishi alikuwa anazungumzia Mangwasha namna alivyokuwa akiota akifukuzwa na zimwi usingizini kwenye ndoto yake. Swali la ba, jadili mitindo katika dondo hili kwa kurejelea mifano 6 pamoja na umuhimu wake. Ujadili mitindo katika dondoo. Mitindo, mtazamaji, ni kama kuna mahali wametumia urudiaji, kama kuna usambamba, usambamba pia unaitwa urudiaji ama uradidi, kama kuna mahali wametumia tashbihi, tashhisi, methali, nahau, mambo kama hayo. Kwa hivyo ueleze mitindo ambayo imejitokeza katika dondo hilo, utoe mifano yake na bila shaka uonyeshe umuhimu. Kama kuna mahali wamerudia, umuhimu wa kurudia jambo ni nini? Kwa hivyo uonyeshe umuhimu wa mtindo ule ambao umeutaja. Kwa hivyo kujadili mitindo ambayo imetokea katika dondo hili, kwanza kuna utohozi. Kuna neno hapo noti. Noti limetumika kurahisisha mawasiliano. Noti. Yaani labda mtu hataki kupoteza wakati wa kutafsiri noti kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ametohoa tu moja kwa moja kutoka lugha ya Kiingereza hadi Kiswahili, noti. Kwa hivyo tunasema kuna utohozi, mfano ni noti, alafu umuhimu wake ni kurahisisha mawasiliano. Pili, mtindo wa pili kuna swala balagha. Ukisoma hilo dondoo kuna hapo wanasema kuna nini? Kuonyesha mshtuko wa Mangwasha. Alishangaa ni nini kinaendelea. Hiyo ndoto ambayo alikuwa anaota akikimbizwa na jinamizi. Tatu, kuna ndoto. Ndoto yenyewe ni mtindo. Hii ni ndoto ambayo mwandishi anajaribu kurejelea. Hiyo ni ndoto. Kwa hivyo Mangwasha anaota akifukuzwa na zimwi na kuteka pesa. Kuonyesha jinsi Sagilu anatumia pesa kumkwamisha Mangwasha. Alikuwa anatumia pesa, anajaribu kumpea Mrima pesa ili aache Mangwasha. Anajaribu kuhadaa Mangwasha na mali ambayo ako nayo, lakini Mangwasha alisimama kidete. Kwa hivyo hapo kuna ndoto. Kisha kuna nidaa. Nidaa, mama yangu, kuonyesha mshtuko. Ukiona tu alama ya hisi katika kazi za fasihi andishi, jua kuna mtindo wa nidaa bila shaka. Tano, kuna sadifa. Mangwasha anaota ndoto kuhusu moto wakati mtaa wa Matango unapoteketea. Kwa hivyo hiyo ni sadfa. Sita, kuna taswira. Taswira ya noti na sarafu kuonyesha pesa anazotumia Sagilu kumkwamisha Mangwasha. Tashhisi, kwa mfano tunaweza ona zilimtafishi na kumtoa kichefuchefu zile sarafu na pesa na noti. Kwa hivyo ukosefu wa amani, kuonyesha ukosefu wa amani. Hiyo ni mbinu ya tashhisi, yani kukipa kitu ambacho hakina uhai uwezo wa kuwa na uhai. Kwa mfano hapo tunaambiwa ati noti na sarafu zilimtafishi na kumtoa kichefuchefu. Swali la cha, anayerejelewa ni kielelezo bora cha vijana katika jamii. Anayerejelewa na mwandishi ni kielelezo bora cha vijana katika jamii. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Kwa hivyo anayerejelewa tushajua ni Mangwasha. Mangwasha amekuwaje kielelezo kizuri katika jamii, kielelezo bora cha vijana katika jamii. Kwa hivyo inafaa ueleze yale mambo mazuri ambayo vijana wanaweza pata ama wanaweza chukua kutoka kwa maisha ya Mangwasha namna yalivyojitokeza kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza, Mangwasha ni mwenye msimamo thabiti. Mangwasha ni mwenye msimamo thabiti. Unapata kuwa alikataa kuhongwa na Sagilu ambaye alitaka kuhusubiana naye kimapenzi. Kwa hivyo ile hali ya kukataa Sagilu kimapenzi, tunasema Mangwasha ni mwenye msimamo thabiti. Kwa hivyo vijana wanaweza chukua kile kielelezo kusema kuwa Mangwasha ni mwenye msimamo thabiti. Pia Mangwasha ni mvumilivu. Vijana wanaweza iga uvumilivu wake. Anahangaika kumtafuta mume wake aliyepotelea kwenye ulevi na kumrudia nyumbani. Kwa hivyo alivumilia wakati wote kuwalea watoto akiwa peke yake. Kwa hivyo vijana wanaweza chukua kile kielelezo cha Mangwasha kuwa mvumilivu. Mangwasha ni shupavu. Alihudumia familia yake kwa kuhakikisha kuna chakula na watoto wanaenda shuleni mumewe Mrima alipopotelea kwenye ulevi. Kwa hivyo vijana wanaweza iga ushupavu wa Mangwasha. Ni mlezi mwema. Kuhakikisha watoto wake wanapata chakula na kuendelea na masomo, ingawa mume wake Mrima alikuwa amepotelea ulevini. Kwa hivyo vijana wanaweza iga mfano mzuri wa Mangwasha wa kuwa mlezi mwema. Mangwasha pia ni mwanaharakati tajika. Alishiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya wenye nacho waliotaka kupora ardhi ya wanyonge wanaoishi katika mtaa wa Matango. Kwa hivyo alipigania haki ya Waketwa, wale Waketwa ambao hawakuwa watu ambao wanafaa mbele ya Wakule. Mangwasha aliwapigania. Kwa hivyo ni mwanaharakati tajika. Kwa hivyo vijana wanaweza iga mfano mzuri kutoka kwake kama mwanaharakati tajika. Mangwasha pia ni mwanamapinduzi. Alipambana kuhakikisha wananchi wa Matuo wanafanya mabadiliko ya uongozi kwa kuchagua viongozi wenye maono ya kuliunganisha taifa bila kujali tofauti za kikabila na kiuchumi. Kwa hivyo wanaweza iga kuwa Mangwasha ni mwanamapinduzi. Mangwasha ni mwaminifu katika ndoa. Alikataa kushiriki mapenzi na Sagilu aliyejaribu kutumia kila hila ili amnase, na anasalia mwaminifu kwa mumewe Mrima. Kwa hivyo ni kielelezo kizuri kutoka kwa Mangwasha kuwa vijana wanafaa kuwa waaminifu katika ndoa zao. Pia ni mzalendo, anamfanyia Lonare kampeni ili kuondoa utawala mbaya na fisadi na kuleta maendeleo. Kwa hivyo anatakia nchi yao ya Matuo maendeleo, anaitakia nchi yake maendeleo. Pia ni mwenye bidii. Mangwasha ni mwenye bidii. Alifanya kazi zote ofisini bila kulalamika, hata kama alikuwa mrengo tofauti na Chifu Mshabaha, lakini aliendelea kufanya kazi yake kwa bidii. Kwa hivyo vijana wanafaa kufuata huo mfano mzuri wa Mangwasha wa kuwa mwenye bidii. Pia Mangwasha ni mhamasishaji, mtu wa kuhamasisha. Anahamasisha vijana waanze biashara ndogo ndogo ili wapate kipato kidogo, si kuingia kwa mihadarati na kutembea tembea ovyo ovyo. Kwa hivyo wakati alikuwa anaenda kumtafuta Mrima, alikutana vijana ambao walikuwa wanakaa hawana la kufanya. Kwa hivyo hapo ndio akawahamasisha angalabu wawe na mambo ya kuyafanya. Mangwasha pia ni mtetezi wa haki. Anawaokoa wasichana wadogo waliotumiwa na Sihaba katika ukahaba ili kujinufaisha. Sihaba alikuwa amefika mahali anachukua watoto wadogo kutoka kwa mama zao, wazazi wao, akiwapeleka katika jengo lake la Redbird Lodgings ili kuwafanyisha kazi ya ukahaba ili apate pesa. Pia unapata Mangwasha ni mwenye mapenzi ya dhati. Anampenda mumeo Mrima licha ya kuwa yeye ni maskini na kamwe hashawishiki na mali ya Sagilu anayemtaka kimapenzi. Kwa hivyo Mangwasha ni mwenye mapenzi ya dhati. Pia tunaweza sema Mangwasha ni mwenye heshima, anakiri kumheshimu Chifu Mshabaha. Utiifu na umahiri wake ulimwezesha kupandishwa cheo hadi kufika gredi ya juu kabisa ya uhazili. Kwa hivyo vijana wanaweza iga mfano mzuri wa kuwa wenye heshima. Mwisho, Mangwasha ni msamehefu. Anamsamehe Mrima kwa kuingilia ulevi na kutelekeza familia yake, yaani kuacha familia yake na kumwachia mizigo yote ya kulea watoto. Kwa hivyo unapata kuwa Mangwasha alimsamehe Mrima na akarudi nyumbani, wakaendelea na maisha, wakaendelea kulinda watoto wao ama kuitunza familia yao. Kwa hivyo unapata kuwa vijana wanafaa kuiga mfano mzuri wa Mangwasha wa kuwa msamehefu. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Mangwasha Anayatumia ama anayo mazuri ambayo vijana wanaweza iga, vijana wanaweza chukua kama mfano mzuri katika maisha yao. Kwa hivyo swali kwa ufupi lilikuwa linataka sifa chanya za Mangwasha. Sifa chanya za Mangwasha, yani positive things, positive characters from Mangwasha. Kwa hivyo hili dondoo limetoka katika ukurasa wa 62. Unaweza fungua riwaya yako ukurasa wa 62 na uangalie, bila shaka utapatana na hili dondoo. Kwa hivyo shukran sana mtazamaji kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi saa hizi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama katika chaneli hii ama kutembelea chaneli hii, bila shaka ningekuomba unirudishie mkono kwa kusubscribe ama kuacha ujumbe mfupi hapo chini, ama kama uko na swali, kuna namba yangu ya simu hapo kwenye profile, unaweza niuliza swali lolote WhatsApp na nitaweza kukujibu. Asante sana na tukutane kipindi kingine.